E bana, kibongobongo ukishakuwa star lazima uwe na kapo, lakini pia kuna kapo nyingi sana ambazo zishakuja zikafanya vizuri, lakini pia kuna kapo nyingine ambazo zishawahi kuja zikufanya poa pia, lakini sasa hivi pia kuna kapo nyingine ambazo ziko mtaani na zinazungumzwa sana za wasanii wa hapa Tanzania. Unajua ni kapo gani ambayo sasa hivi inazungumziwa sana? Najua hujui, lakini kupitia Kaskazini Mix tupo tayari kwa ajili ya kuweza kukujuza kitu gani ambacho pia kimeweza kutokea leo katika ile kapo ya superstar mmoja wa hapa Tanzania. Is another day, another time, unazidi kuendelea kuenjoy kupitia Kaskazini Mix. Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kama ndo una subscribe sasa hivi usisahau kuturn on notification ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata habari zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa, au vipi eh? Ingia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Unaweza pia kupata mambo mazuri pia ambayo yanatokea kwenye mitandao hiyo ambayo nimekutajia, si ndio? Eh bana, leo katika zile update ambazo nimekuandalia, endelea kukaa makini kwa ajili ya kuweza kunifuatilia uweze kujua kwamba nini ambacho nakwenda kukizungumza leo, au vipi eh? Unamjua WHOZU? Najua unamjua sana kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kutrend sana kipindi cha hapa nyuma, na sasa hivi pia ana trend kwa sababu kuna kapo ambayo yuko nayo sasa hivi. Hapo nyuma nakumbuka kuna kapo fulani pia alijaribu kunyapia nyapia na ikamkosti pia kwa zile nywele zake ambazo alikuwa amezifuga wakazikata hivi na hivi, lakini tukakaa tukasubiri subiri, jamaa akaamua kutangaza kwamba sasa hivi ana mahusiano ya kimapenzi na Tunda. Umeona bana eh? Bana, leo ameweza kuposti moja kati ya picha ambayo ilikuwa inamuonyesha yuko na Tunda, lakini pia kuna caption ambayo alikuwa ameweza kuiandika pale chini, na pale chini alikuwa ameandika kwamba one and only wife, akaweza kuweka vi emoji vya kopa pale na kuweza kumtagi yeye mwenyewe Tunda, au sio eh? Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao wameweza kupita pale na kuweza kushusha mapovu yao, kuna wengine pia wameweza kusifia, lakini moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania, hapa tunamzungumzia Billnass, naye ni moja kati ya watu pia ambao waliweza kupita pale kwa ajili ya kuweza kucomment. Unajua Billnass alicomment kitu gani? Nimejaribu kupita pita kwenye comment pale nikakuta Billnass ameweza kucomment akaandika kwamba hapo unaona dumu na mfuniko. Sasa tukawa tunajiuliza kwamba Billnass alikuwa anamaanisha nini kuweza kucomment vile kwamba hapa ni dumu na mfuniko. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanaweza kuzungumza pale wakasema kwamba hapo inaonekana kwamba Tunda ndo dumu alafu WHOZU ndo mfuniko. Dai bana, kibongo bongo sio mchezo. Watu wa bongo ukiwaepuka sio rahisi kuwaepuka kabisa, au vipi eh? Hivyo yani. So hivyo ndivyo jinsi ambavyo pia imeweza kutokea kwenye account ya Instagram ya WHOZU baada ya kuweza kuposti hiyo picha ambayo alikuwa ameiposti, au vipi? Iko hivyo. Bana, hiyo ni moja kati ya update ambayo umeweza kuipata pia kupitia Kaskazini Mix. Asante sana pia kwa your time kuweza kunifuatilia, kunisikiliza aidha kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, laptop yako. Nikwambie tu kwamba usiache kuwa pamoja na sisi, na ndio maana kila siku tunakwambia usisepe. Hii hapa ni Kaskazini Mix. Ingia YouTube, andika Kaskazini Mix, usiache kusubscribe YouTube channel, lakini pia ukienda kule Facebook, Instagram, Twitter kupitia jina hilo hilo pia unaweza kutupata.